Uongo utabaki uongo na ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Sikio la kufa alisikii dawa, nzi akiacha ujinga atatengeneza asali. Maneno mazito kweli kweli, lakini yana ukweli ndani yake. Tunaanza hivi. Basi Skandali Singh ameanza kufuatilia ukweli na ukweli unaenda kujulikana. Lovely anachukua hatua kutetea familia yake. Ni hatua zipi ambazo anazichukua katika siku ya leo niliyokuandalia katika episodi yetu pendwa ya KULFI? Lakini kabla sijaendelea, na kuomba ubonyeze bata nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, then usubiri notification, ulin the bell. Hapo utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa wa kwanza kuzipata update zetu pindi zinapotoka. Basi katika sherehe ya watoto, sherehe ya Buza ikiendelea, huku kila mmoja macho yake yakiwa yanaangalia huku na kule katika hali yasiyo ya kawaida. Basi Amaira anakutana tena na KULFI. Basi kwa lugha ya Kebei, Amaira anamwambia KULFI, "Are you crazy?" Basi watoto wenzake wanacheka kweli kweli, wakimcheka KULFI. KULFI ni mshamba, aelewi chochote, hata Kiingereza alishindwa. Basi tukumbuke kwamba Skandali Singh alianza kumfundisha tu KULFI Kiingereza na hatimaye akachukuliwa na Tevari. Basi tunaendelea na episodi yetu pendwa ya KULFI. Tevari anaahidi kumfundisha Kiingereza mara tu baada ya kurejea nyumbani. Basi mtoto KULFI alimweleza yote yaliyotokea kule akiwa katika sherehe fupi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watoto. Basi Tevari anaahidi kumfundisha Kiingereza mara tu baada ya hapo analeta herufi za A, B, C, D, E, F, G yote anamletea, na mtoto huyo anaanza kumfundisha. Basi mtoto anakuwa na kichwa chepesi zaidi na kuanza kuelewa hatua moja mpaka nyingine. Basi tunaendelea. Basi tukumbuke kwamba KULFI bado hajaanza kumuita baba, na baada tu ya kufurahishwa na hilo, wanajikuta wote wawili wanatabasamu na kucheka vicheko vya tabasamu na kuashiria upendo ndani yao. Basi KULFI anamuita mkuu, si unajua siku zote amwiti baba. Mara tu baada ya kumuita mkuu, tumaini linapotea kabisa kwa Tevari. Basi Tevari anajikuta analia analia. Basi wafanyakazi wake katika hali ya kuzunguka huku na kule wanamkuta Tevari analia na kumuuliza vipi, kulikoni? Basi Tevari anachukua jukumu la kuwajibu, anasema kwamba nimefanya mazuri mengi kwa huyu mtoto, lakini huyu mtoto hataki kuniita baba na hataki kunikubali. Mara tu baada ya kuongea maneno, kumbe KULFI alikuwa pembeni akimsikiliza Mr. Tevari. Basi tuelewe kwamba KULFI ni mtoto ambaye mnyenyekevu sana, na awapo asikiapo sauti ikimlaumu, basi wanajihisi kwamba yeye ni nuksi pengine katika jambo hilo. Basi mwepesi sana kuja na kuungama na kutoa kauli yenye faraja mbele yake. Basi hatimaye KULFI katoa neno la kumwambia nitakuita baba, usijali. Mara furaha ya Tevari inarudi tena kwa mara nyingine baada ya kupoteza tumaini. Basi upelelezi unaendelea kwa Skandali Singh. Basi tunaambiwa Skandali Singh ameenda kati ya moja kati ya hoteli ambayo Tevari alikuwa akipenda kuja. Basi leo anakutana na mhudumu mmoja maarufu ambaye amedumu miaka mingi pale kwa ajili ya kutoa huduma na kumuuliza, unamfahamu mtu mmoja anaitwa Tevari? Basi mhudumu huyo akasema huyo mtu simjui. Basi jukumu la picha linatumika hapo ili kurahisisha upelelezi. Basi Skandali Singh anatoa picha ya Tevari akimwonyesha mzee huyo. Mzee akaitika naam kwa pozi laini na lenye mvuto zaidi, akasema huyu namjua, lakini kwa jina ulonitajia Sidhani kama linaendana na huyu. Akasema Sikandar Singh, kwani anaitwa nani? Basi mzee huyo akasema anaitwa Gudu, sisi tunamfahamu kama jina la Gudu, na zamani alikuwa ni mtu ambaye mtengeneza haya ma furniture. Basi alikuwa na mwanamke mrembo sana ambaye anaitwa Lovely. Basi tukaona kwamba story ikaishia hapo, lakini ukweli kidogo akaanza kuunasa nasa Sikandar Singh. Basi tuelewe Sikandar Singh katika upelelezi wake, yeye mambo machache tu anataka kujua kuhusiana na haya. Moja kati ya mambo ambayo anataka kuyajua kwamba Tevali ni nani, mke halisi wa Tevali au wa kwanza ni nani, na jina tayari ameshalipata kwamba anaitwa Gudu. Je, litamsaidia katika upelelezi wake? Je, Lovely ni mama wake Kulfi kama kweli anavyosema mke wake wa kwanza anaitwa Lovely? Hapana, mimi na wewe hatujui. Basi tuendelee kufuatilia filamu yetu pendwa. Na Lovely ni mwanamke ambaye alimuumiza Tevali. Yote ilipangwa mission na baba mkwe. Baba mkwe baada ya kumuona kwamba Tevali ni mjinga mjinga, hawezi kulea mtoto ambaye yuko tumboni, basi alilazimika kumpatia kijana ambaye ni Sikandar Singh ili aweze kuimudu familia. Lakini tuelewe kwamba hii familia ya madosi na mwanamke siku zote ndo mwenye pesa katika familia hiyo. Ndo maana mpaka leo siri imeshindwa kufichuka kwa sababu watu wanalelewa ndani. Iwapo kama kaka yake angekuwa anakaa sehemu nyingine afu amesikia ukweli huo, basi angeshautoa zamani. Basi tuelewe kwamba mama yake Sikandar Singh na kaka yake pia na wifi yake Lovely ambaye sasa hivi ni mgonjwa, basi wote wanalelewa katika familia hiyo ya Lovely. Na Lovely ni ukoo wa matawi ya juu, kwa hiyo hauwezi ukaongea lolote, na ndio maana missions zote ambazo zinafanyika basi anakuwa kwanza kuzibloku, yani amezibloku kweli kweli, tunasema kwa lugha nyingine ya Kiswahili. Basi jambo jipya ambalo tulikuwa tulijui, baada ya Sikandar Singh kufuatilia pale hotelini, tunamwona amekuja safari hii na Maira katika hoteli ile ile ambayo alifanyia upelelezi. Hatukujua lengo lake ni nini hasa katika upelelezi wake, kwa nini amlete Amaira? Upelelezi ni mzito sana wa kumtambua Trevor ni nani. Yeye anamjua kama ni msanii wa rapa au msanii mwenzake ambaye hata mara nyingi amekuwa rafiki yake au pengine ni adui yake. Na urafiki sasa hivi kweli umedumu kwa sababu Kulfi ndo amewatengeneza, wamekuwa marafiki sasa hivi, tofauti na mwanzo. Mwanzo walikuwa ni watu wa kujibizana, kukemeana, kupigana, kutishiana. Tukumbuke siku moja ambapo mama yake na Sikandar Singh alikuwa ameshtuka baada ya Kulfi kupotea nyumbani. Basi mama baada ya kurejea nyumbani tunamwona Trevor kule akaanza kuimba manyimbo yake kule, ndipo Sikandar Singh akachukua jukumu la kwenda kumwambia Trevor kwamba mamangu ni mgonjwa, kwa hiyo naomba upunguze sauti ili angalau apate utulivu. Basi wanaelewana, wakaelewana freshi. Ni moja kati ya mwanafamilia yake, lakini kwa upande mwingine tuseme ni kama kaadui vile. Lakini kwa sasa hivi kidogo mtoto Kulfi ameingilia kati ili swala na kujikuta kabisa anafanya poa katika kuwakutanisha hawa wawili ambao ni manguli katika mziki. Na tuelewe kwamba mama yake na Kulfi kabla hajakata roho alishamwambia Kulfi kwamba baba yako aliniachaga, alinikimbia, kwa hiyo yeye yuko mjini na ameoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo unachokuomba kamtafute babako. Babako ni famous sana Mumbai, ambaye ni India. Kwa hiyo amtafute baba yake na amweleze habari na vitu ambavyo vitakupatanisha na babako ni hivi hapa. Alimpatia picha ambayo ya utoto na pia vifurushi ambavyo vikiashiria kwamba undugu wao upo. Basi hatima yao mtoto akasafiri na mpaka kufikia mikono kwa Sikandar Singh na mpaka kutekwa na wakina David ambaye ni mume wa Susan. Basi hii yote ilitokana na mipango ya Maira. Maira hampendi sana Kulfi. Basi tuelewe hilo. Katika episode inayokuja maswali ya kujiuliza kwamba je, hotelini atapata ukweli? Na tayari ishaanza kupata ukweli. Basi Kulfi nadhani tumaini lake linakuja tena kwa kishindo zaidi baada ya kuteseka sana na kujikuta amekosa furaha, lakini mmoja kati ya watu ambaye watakampa furaha basi amekuja. Tuelewe kwamba mambo yatajiri kuwa moto, basi usiwe mbali na chaneli yangu. Basi nikuombe uzidi kusubscribe, kama una comment hapo chini dondosha. Basi kama unahitaji season full basi ni cheki katika namba ya WhatsApp 0785850502. Unaweza ukanicheki hapo nikakupa linki ambayo itakupeleka moja kwa moja katika filamu ya maonyesho. Lakini ukumbuke kwamba sisi tunashindwa kuiposti hapa kwa sababu jambo la mbele ambalo linatokea, lakini kama nyuma lingekuwa limetokea basi tungeliposti, lakini tunachukua ya mbele sana ambayo tukakufahamisha wewe ili ukae attention. Kuna watu wengine hawana vingamuzi au wameishiwa bando, kwa hiyo ina vema kuwaletea katika mfumo wa audiobook. Basi huu ni mfumo wa audiobook ambao tunakuletea. Sometimes tukikopi video zetu tukaweka hapa inaweza ikaleta shida, kwa sababu hatimiliki, tunazidi kuzifuatilia na muda si mrefu tutazipata na tutakuwa tunarusha movie nzima. Usahau kusubscribe, kucomment, kulike kwa updates nyingine.